Nilichagua kumlinda mwanangu kuliko chochote kile. Naomba tu nisamehe.
Tizama chozi lanibubujika, dunia eti nile kwa macho roho inateseka. Wembe, wembe, unaokata ni wembe, wembe.
Hey, anko. Anko, ankari, ankari.
Vipi?
Safi, safi, safi.
Eh.
Bila mazungumzo na wewe kidogo.
Wewe una mazungumzo na mimi?
Eh. Yaani kidogo tu sekunde kama sekunde hizi.
Eh. Mambo ya uchalechale wafanyie ndugu zako noka na usiniletee mazoea, nitakukonga makofi.
Anko, mimi nina video.
Dogo Lema unaimba?
Ah ah. Sio hiyo. Mimi nina video kuhusu mama na Atumu.
Yaani ndugu zangu mimi nilijua swala la video wameshavujisha mpaka wewe.
Eh, yaani video. Ngoja sasa nikuonyeshe. Ni hii hapa hii. Ah, hii hapa hii alifukia Atumu dawa. Hii hapa hii. Hapo mimi nimemrekodi. Kesi kubwa video hii hapa naye huu.
Video ya tu.
Eh, hii hapa hii. Umeona hii? Hii.
Tuliza mkono.
Mkono eti. Tuliza mkono. Eh. Umeona hiyo tuliza mkono? Ah, tuliza mkono. Wewe mjomba. Ndo Atumu huyu. Ana dhambi huyu, ana dhambi huyu. Anamsikizia mama huyu. Anasema eti ameweka mama, kumbe sio mama, Atumu alichimba pale.
Inafanana na ya dada au AI.
Ah ah. Ah, dada yake anaye mwenyewe dada yako. Hii ya kwako mwenyewe ambayo nilimrekodi mimi. Hii ina ugomvi hapa hii hajaipata mtu. Ananifukuzia Atumu hii. Anipati. Sasa sikiliza nikwambie siri moja eti. Hii video mimi nilimrekodi. Baada ya kumrekodi akamsingizia nani ujue? Mama. Baba ndo amebeba mzigo huu wote na wote huruma mimi mama mimi. Ila namuonea huruma mimi Juma mimi. Juma mimi ananipenda sana. Kwa hiyo
Punguza mapenzi kwa wanaume wenzi. Eh? Yaani nyumba hii. Humu ndani mbona muna mambo?
Yaani vibaya. Mambo vipi yani hapo humu mambo vipi humu?
Eh.
Wewe acha tu.
Naomba simu. Naomba kwanza
Ukienda kumuonyesha brother atanipiga tu huyu. Hapo vipi?
simu yako natoka nayo.
Hii itarudi eti.
Eh, baadaye tuna kikao.
Wewe unaenda wapi eti?
Anko. Kulikoni?
Jioni tuna kikao.
Kikao? Kinahusu kitu gani hicho kikao?
Muktasari nitabandika ukutani.
Au umefika eti? Mimi nimemaliza kila kitu. Yaani safi. Fiti kalikiti.
Kumaliza kila kitu ukiwa na maana gani?
Wewe elewa tu nimemaliza fumbafu.
Wewe Chirungo.
Eh.
Paka nahisi kama nitawala dunia, japo fosi kupoza maumivu yangu, nuru ya kiza mbele sioni, ni kweli inaumiza. Alotaraji kuwa mama watoto wangu, eti leo ni muite shemeji, ikitazama mbele ya macho yangu siwezi nampenda.
Yaani kama nyumba hii ingekuwa inaingia kwenye mfarakano, basi ingeonekana tatizo ni wewe Atumu, kwa sababu sisi mwanzo tuliletewa video kwenye simu ikionyesha dada anafanya kitendo cha kishirikina. Tuliona na tuliamini kwamba dada yetu sisi anafukia dawa ya kumdhuru mke wa Juma.
Na nilimwambia dada yangu tusikurupuke katika hii. Baada ya uchunguzi yakinifu, ikaja video tena nyingine ya pili. Huyu dada kufukia dawa, yeye aliitoa hiyo dawa, imefukiwa na Atumu. Wewe Atumu, lengo la kufukia dawa ulitaka kufanya nini katika familia? Bila CapCut sisi tulikuwa tunadhalilika, tunavunja undugu.
Ni kweli kaka, na ile video mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Atum umesababisha yule binti Zulfa mpaka sasa hivi anaamini mama mkwe wake ni mchawi. Unatuweka kwenye utata Atum. Kumbe dada alikuwa anafukua ile dawa, ndio video ambayo anayo Zulfa akiamini dada ile dawa alikuwa anaifukia. Ulikuwa na lengo gani?
Mimi nadhani alijua kabisa kwamba wao wawili wote wamehusika. Sasa ilikuwa ni njia ya kumfanya Juma aweze kulainika kwamba labda akatae mimba sio yangu, ajue kwamba yeye ndio mimba ya kwake au namna gani, sijajua. Lakini yote kwa yote, ukweli umeshapatikana. Sasa hivi tutafute njia ya kuweza kumjulisha nani? Juma.
Mimi napata kuelewa sana. Napata kuelewa mama hapo, mama mdogo pia na wanko, mimi napata kuelewa sana. Kikubwa mimi kuhusu Juma kujua ukweli, ili jambo ni rahisi sana. Hapo mimi nilichokuwa nakiona tumuite Juma tumkalishe. Maana Juma kupata mshtusho basi anapataga mshtusho kwa jambo ambalo amshtusho kuambiwa. Ila tukisema tukae naye chini sisi wote wanne tukakaa tukamwelekeza Juma ukweli, basi Juma hawezi akadondoka. Hawezi akadondoka, maana tunamuelekeza ukweli bwana, jambo liko hivi liko hivi liko hivi mpaka hapa ilipofikia. Maana tunazunguka sana, tunazunguka tunazunguka, tunapiga kona nyingi za roundabout Kariakoo, tunarudi Chalinze, tunafika mpaka huku mwisho kabisa Morogoro. Tunajua kwamba Juma hapo atakuja kuelewa tu kwamba watu wanataka wamaanishe kitu gani. Ila tukisema tuendelee kumficha Juma, basi liendelea kuwa baya. Na Juma anaendelea kuamini kile kitu kwamba ni chake. Siku atakuja kuambiwa na mwanamke mwenyewe ndio tutasikia tu ndugu yetu kafa. Mimi naona tumkalishe chini, tumueleweshe bwana Juma 1 2 3, basi atapata kuelewa yeye. Naamini yule ni muelewa.
Sawa, nadhani huo ni utakuwa uamuzi wa busara, kwa sababu tukiendelea kulificha na akija kulipata kwa mshtuko tutapata matatizo kama vile tulivyokuwa tunahangaika naye. Lakini maadamu tupo watatu wanne, penye wanne penye wawili hapa haribiki jambo. Basi tumuite Juma ili tumueleze.
Na kwenye kumwelekeza tu, mkumbuke kuwa ile ni damu yenu. Inabidi wewe na Juma sasa, baada ya wewe kuwa umeshafahamu, Juma ndiye ambaye tunasubiri afahamu. Ninyi ndio mnatakiwa muwe na huruma na kile kiumbe kilichoko tumboni, lakini pia muwe na huruma na mama aliyebeba kile kiumbe. Tutakapokuwa tunamuelekeza Juma, ni wewe na Juma ndio tutakuwa tunawatazama. Kwa hiyo wewe na Juma mkichukulia haya mambo kwa kupanic, mtamuumiza yule mtoto ama mtamuumiza mama mwenye mtoto. Kwa hivyo ninyi mnatakiwa mfanye maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi kama ndugu. Mmeshakubaliana na hali, lakini sasa inabidi tusiumize kile kiumbe kilichoko tumboni wala tusimuumize yule binti ambaye amebeba kile kiumbe.
Ndiyo, ndiyo, kwa sababu yote ya yote yule mtoto ni wa nyumba hii.
Tufanye maamuzi sahihi. Ndiyo.
Hata akizaliwa amezaliwa mtoto wa kike, sawa. Amechagua jina la kupewa, mbele ya jina lake lazima lije Juma Atumu na la ukoo kwa juu. Majina yenu yote yatakaa kwake.
Kweli.
Basi mimi nimepata kuelewa sana, sababu mimi nimuelewa sana. Mimi bwana, kuna maamuzi, mimi sina maamuzi magumu. Sitaweza kuwa na maamuzi magumu yoyote sababu naelewa mifumo. Na mimi nilikuwa natamani ili jambo litokee lisitokee kiubaya. Ila limetokea kuna namna, lakini sio baya sana. Ndio nilikuwa natamani liwe hivi, lisijimuumize mtu yoyote. Lisitokee likamtesa mtu yoyote katika hili, watu wajue tu kweli. Basi mimi nitarahisisha, mimi kwangu mimi maamuzi yangu yatakuwa ni marahisi sana sababu sina maamuzi magumu. Jambo litabaki kwa Juma. Je, atabaki na Zulfa au atachukua maamuzi gani? Lakini kwangu mimi maamuzi yangu Sio magumu na sio mepesi, lakini ni maamuzi ambayo yamesimama kwenye nafasi ya kuto kumuumiza mtu yeyote.
Bora hayo. Hapo sawa.
Basi inabidi tumwambie Juma tu hichi kikao ili tu tumuelekeze ukweli.
Sawa.
Yaani ndugu yangu, hapa nilipo nimechanganyikiwa, nimevurugwa, yaani sijui hata nikwambie. Yaani namuona kabisa Atumu, Juma, mama, mama mdogo, mjomba, wote hawako sawa na mimi unajua. Na kinachonichanganya zaidi, nimeambiwa jioni kuna kikao na sijui hata hicho kikao kinahusu na nini. Yaani hapa nilipo nimechoka.
Oh. Kwa hiyo kikao kinahusiana nini?
Sijui chochote.
Mimi nahisi hicho kikao kinahusiana na hiyo mimba.
Mimba?
Sababu Atumu ameshajua. Ameshajua kila kitu. Yaani kuna mtu kamthibitishia kabisa kuwa hiyo mimba ya kwake. Amejua. Tena mtu huyo miongoni mwetu kaenda kamthibitishia kwamba mimba ile ya kwako. Mimi nahisi hicho kikao sasa kwenye hapo hapo mimba.
Hebu ngoja kwanza. Mbona kama sijakuelewa? Atumu amejua kuhusu hii mimba?
Sasa hapo hujanielewa wapi? Nimekwambiaje?
Amejua jua vipi?
Kuna mtu kati yetu kamthibitishia, kamwambia kabisa kwamba hiyo mimba ya kwake. Yaani kamthibitishia kabisa. Mimi nahisi hicho kikao kinahusiana na hiyo mimba.
Na wewe umejuaje kama Atumu amejua kama mimba ni ya kwake?
Mimi mwenzako. Mimi najua. Maana hiyo issue tunajua sio wawili. Na wewe watatu. Ndio maana nikwambia kati yetu katoka mmoja wapo kwenda kumwambia nani? Atumu. Ndio maana mimi najua.
Kwa hiyo ina maana kama Atumu amejua, ina maana yeye ndo amemwambia Juma.
Sina uhakika kama amemwambia Juma. Ila mimi naona huna sababu ya kuendelea kuwaza kuhusu swala hilo. Kwa sababu hata kama pale wakajua hiyo mimba sio ya Juma, ya Atumu, wale fikiri watakufanya nini? Watachukua maamuzi magumu wakati bado damu ni ya kwao.
Unajua wewe unaongea kitu kama vile ni kitu rahisi sana. Hivi unajua kwamba mimi naenda kupoteza kila kitu kwenye maisha yangu? Yaani kitu ambacho nilitarajia na kitu ambacho kinaenda kutokea ni vitu viwili tofauti kabisa. Hivi unalijua hilo? Yaani sijui hata kama unaelewa ninachoongea.
Haiwezi kuwa hivyo. Yaani wale hawawezi wakachukua maamuzi magumu, hawawezi wakachukua maamuzi tofauti na hayo. Yaani zaidi tu watajadili, wataona, yani wataona itakaaje. Lakini hiyo damu lazima itabaki pale pale, hawezi wakaruhusu wewe utoke pale na damu yao. Hiyo kitu haiwezekani. Ah, kitakachoendelea huko utaniambia. Kwa baadaye.
Maumivu dunia, dunia. Tizama chozi lanibubujika,
Sasa tu nani aliyemwambia kama mimi hapa mimba ni ya kwake?
eti nile kwa macho roho inateseka.
Ila ngoja tuone.
Wembe, wembe, wanaokata ni wembe, wembe.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Yaani mpaka saa hizi jambo ambalo linaniumiza kichwa ni jambo hili. Yaani sijakaa kuamini mpaka saa hizi. Inamaanisha Asha yeye plani yake kubwa ilikuwa kutoa mimba ya Zulfa.
Acha.
Ndio kama nilivyokuambia kwamba plani yake kubwa ilikuwa ni kutoa mimba ya Zulfa. Maana alikuwa hahitaji kiumbe kilichopo ndani ya mwili wa Zulfa. Maana alijua kabisa kile kiumbe ni changu mimi.
Acha. Huyu huyu Asha.
Asha huyo kabisa, yani Asha ni mkatili sana. Mimi hapo ndo napata akili sasa, ndio maana moyo wangu ulikuwa uhitaji kumpa nafasi Asha. Moyo wangu ulikuwa umuhitaji tena. Ndio maana hata kwenye mapenzi yangu mimi na Asha, Zulfa aliingilia kati. Yaani kama nilikuja kusaidiwa, Asha ni mtu mwenye roho kubwa sana, ni mwanamke fulani jasiri, mkatili.
Yaani hapo sasa ndo unanipa akili. Watu wanaposema kama Israeli amezaa, mimi nahisi Asha kama ni mjukuu wa Israeli.
Yaani yeye na Israeli ni ndugu, sababu kama unataka kutoa kiumbe kilichopo kwenye tumbo la mtu na tena kiumbe kina miezi mingi, kwamba miezi 8 unataka kutoa mimba miezi 8, tafsiri yake humtaki huyo mtu mpaka mama wa mtoto.
Na sio kiumbe tu, akina makosa.
Sasa saizi mimi na Asha tuko vizuri kimawasiliano, kimambo mengi.
Ndio.
Lakini sasa nimekaa nimegundua nikasema huyu sio mwanamke, hata kama ndio Zulfa amenikosea mimi, ameshika mimba yangu na ameenda kutembea na mdogo wangu na ameolewa na mdogo wangu.
Huenda ni makosa, alafu pengine inaweza kawa sio makosa. Laiti kama angeenda kuchukua maamuzi ya kuolewa na yule mtu ambaye alikuwa anataka aolewe naye, basi mimi mtoto huenda nisingempata.
Ni kweli.
Anakosa na upande wa pili anakosa.
Ndiyo.
Lakini Asha kwa hili alilofanya ni kosa kubwa ambalo mimi siwezi kukaa naye, nitakuwa linajirudia kwenye akili yangu. Sasa nachotaka kukifanya hapa, nataka mimi Asha nichukue zile pesa alizonipatia zote ambazo nimpeleka katika kikundi.
Sawa.
Mimi na kikundi sasa hatuna uhasama wowote, kikundi kinaendelea sababu ya pesa alizonipatia Asha. Zile pesa zinaweza katengeza tena ukaribu mimi na Asha. Kwa hiyo nachotaka mimi nichukue zile pesa nikupatie wewe ukampatie Asha. Alafu mimi na Asha biashara yake iwe imeishia hapa. Kwa hiyo mimi na yeye mahusiano basi. Abadani aslan sitoweza pata kumuelewa tena. Yaani hawezi kueleweka kwenye akili yangu kwa kweli.
Sasa hizo pesa usimrudishie Asha.
Hapana. Yaani nikiendelea kuzing'ang'ania hizi pesa basi ndo zitaunganisha haya mahusiano, sababu mimi mwenyewe kwanza nafsi itakuwa inanisuta, natumia pesa ya mwanamke ambayo mwanamke yule alinisaidia mimi nimalize matatizo yangu, alafu sasa nimkataa, itanipa wakati mgumu. Nataka nimwache ni abaki na dhambi zake na mimi nibaki na sawabu zangu.
Hapana. Sikiliza ndugu yangu. Huyo Asha hastahili kurudishiwa hiyo pesa kwa sababu hiyo pesa ni haki yako.
Ikitazama mbele ya macho yangu siwezi.